Raaitu wuqufa almai yufsiduhu, hakika yangu mimi nimeona maji yanaposimama huwa yanaharibika. Na siku zote si hivyo, maji yanapokuwa yamesimama yapo sehemu moja, yale maji huwa yanafanya nini? Yanaharibika. Ndani kunakuwa na wadudu, ndani kunakuwa na uchafu. Kwa sababu gani? Mpita njia amepita, anaona hana sehemu ya kujisafishia baada ya kutoa kinyesi chake, ni katika maji yaliyosimama, anajisafisha hapo. Yoyote ana haja yake anakuja anatekeleza haja yake katika sehemu ya maji. Sasa Imamu Shafi anasema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, mimi nimeona yale maji yanapokuwa yamesimama sehemu huwa yanaharibika. Insaha taba wa in lam yajri lam yatib, maji yale ikiwa yanaenda yanakuwa masafi, yasipokwenda huwa yanakuwa machafu. Leo ukiuangalia mto ambao unakwenda maji yake huwa yanakuwa safi kabisa, lakini ukiona mto ambaye umesimama maji yake hayaendi, ule mto unakuwa ni mchafu ndani yake. Nini maana ya maneno ya Imamu Shafi? Maana yake ya kwamba unapoendelea kuwa katika mji wako utakufa fukara na masikini. Toka katika mji wako katafute, huenda ukatajirika kule unakokwenda. Lakini leo kila mtu hataki kutengana na mke wake, hataki kutengana na mama yake, hataki kutengana na wanawe. Yeye atoka, akirudi ni njaa kwenda mbele. Safiri, huenda ukapata mafanikio kule unakokwenda. Kisha anasema Imamu Shafii, wal asadu laula firaqu la ardhi maftarasat, simba kama sio kutoka pale kwenye ardhi na kutembea asingepata mnyama wa kula. Ingesema tu akae mahala alipokaa asingepata mnyama wa kula. Lakini kwa sababu gani? Anatoka na kutembea kwenye ardhi, ndio maana anapata wanyama wa kuweza kula. Wasahmu laula firaqu alqausi lam yusib, na ule mshale kama sio kutoka kwenye ule upinde usingepata mtu wala usingepiga yoyote. Leo kuwa na mshale alafu uwe na qaus, tuelewana vizuri eh? Ule upinde, upinde ni ule mti ambao umezungushwa kamba namna hii alafu ukakunjwa, ule unaitwa upinde kwa lugha ya Kiswahili. Na mshale ni kile ambacho unachokiweka hapa, wengine wanaita uta. Sasa kama sio kuutoa usingekwenda kupiga mtu, ungekaa pale pale. Maana yake lazima utoke ukatafute maisha, usikae mahala ulipo ukitegemea Mungu atafanya nini, atakupa. Allah atakupa vingine ambavyo hustahiki kupewa.